Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Bwana Haji Sunday Manara na klabu ya Wekundu wa Msimbazi? Unafahamu kwamba Bwana Haji Manara alikuwa ni msemaji wa Wekundu wa Msimbazi, lakini baadaye akaweza kutokea ukaona kwamba yuko ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Yoyote ni baada ya Haji Manara kuweza kudaiwa na CEO Babra kwamba alikuwa akiweza kuisaliti klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa kitendo chake cha kuweza kukutana na viongozi wa klabu hiyo ya Young African na kuweza kutoa siri za Wekundu wa Msimbazi, ikiwa tu bado anafanya kazi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ukaweza kushuhudia maneno mengi sana yakiweza kurushwa kutoka upande huu kuelekea upande huu, huku Wekundu wa Msimbazi wao walikuwa wamekaa kimya kuweza kujibu chochote ambacho alikuwa akikisema Bwana Haji Sunday Manara. Sasa kuna taarifa pia ambayo sio nzuri ambayo imeweza kujitokeza ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, kuhusiana na CEO wa Simba. Unaambiwa kwamba CEO wa Simba Babra Gonzalez ameweza kupata msiba mzito baada ya kuweza kuondokewa na mama yake Rhoda Rambert. Sasa kwenye peji ya Wekundu wa Msimbazi wenyewe waliandika kwamba kwa masikitiko makubwa tunatoa taarifa za kifo cha mama mzazi wa ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Babra Gonzalez aitwaye Rhoda Yaya Rambert uliotokea kwa siku ya jana majira ya asubuhi na nyumbani kwake huko Kigamboni. Mazishi yalifanyika jana huko kwenye makaburi ya Kisutu majira ya saa 10 jioni. Sasa kitu kikubwa ambacho kiliweza kuwafanya story hii ikawa ni kubwa baada ya kuweza kuonekana msemaji wa klabu ya Young African, hapa anazungumzia Bwana Haji Manara, ikiwa tu walikuwa wanasintofahamu kati ya CEO pamoja na Haji Manara. Kwa hiyo watu wakawa kutegemea kama angeweza kuona kama kungekuwa na hichi kitu ambacho kingeweza kutokea cha Manara kwenda pamoja na viongozi wengine wa Yanga kwenda kutoa pole kwa CEO wa Simba. Sasa Manara pia ameweza kufunguka baada ya kuweza kufanya kitendo hicho, watu wengi wakimtafsiri kwamba akimuita ni mnafiki, kwamba akupaswa kuenda kwenye sehemu hiyo. Manara anasema kwamba, na mnukuu kile ambacho anasema kwamba anataka niwaambie mpira sio uhasama, mpira ni mchezo wa amani. Linapokuja swala la msiba tunaweka tofauti zetu pembeni. Mimi ni Yanga, lakini sio vyema kuweza kuleta uyanga na usimba hapa. Sisi wote ni wamoja. Ya kwenye mpira tuyaache mpilani. Tunapokuja kwenye masuala ya kijamii tunapaswa kuweza kushughulika kama wanajamii wengine na kuacha soka liendelee. Mpira una mambo mengi sana. Mpira wa Tanzania unahitaji vitu vingi sana ili kuenda. Hayo mengine tukutane mpilani, lakini tunapokuja kwenye mambo ya kijamii kama haya tunapaswa kuweza kushirikiana na kuweza kuoneshana upendo, hasa nyakati ngumu kama hizi ambazo ndugu yetu ameweza kumpoteza mama yake. Hicho ndio kitu ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara baada ya kuweza kuonekana kwenye msiba huo wa CEO wa Simba. Baadaye kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani alikuwa ni maamuzi sahihi kwa Haji Manara kufika hapo au unasema kwamba tunampa good, kweli amepatia, ameonyesha uzalendo?